Katika mchezo huo wa kirafiki uliofanyika katika kiwanja cha shule ya msingi Waja mjini Geita, wadau wa soka wamejitokeza kuangalia mtanange huu, ambapo mwenyekiti wa chama cha mpira Gerefa Salum Kulunge amesema ameandaa mchezo huo kwa lengo la kujipima na kuona timu yao imefuzu vipi wakati wakijiandaa na ligi daraja la kwanza.
Kwa kweli tuna furaha kubwa kwa sababu ya mabadiliko ya timu, kwa sababu kama tulivyokuwa na kusudio letu, lengo letu ni kupandisha timu daraja. Kwa hiyo unapotakiwa kupandisha timu daraja na kutokana na jinsi mwenendo wa ligi ulivyo, unapaswa uwe na timu bora, unatakiwa uwe na timu nzuri. Sasa huu ujio wa Suleiman Matola na jinsi timu ilivyobadilika na mchezo unaocheza, kwa kweli tunapata faraja kubwa na tunaamini kabisa kwa mwenendo huu tuna hakika timu yetu itapanda daraja.
Katika mechi hiyo kila timu ilionyesha uwezo wake, ambapo timu ya Simba ilianza kufunga bao la kwanza kipindi cha kwanza na baadaye timu ya Geita kusawazisha na kuongeza magoli. Kocha wa timu ya Simba Dylan Kerr ameipongeza timu ya Geita kwa ushindi, huku kocha wa timu ya Geita Suleiman Matola amesema alikuwa na uhakika na ushindi kutokana na kuinua timu yake vizuri.
We've come here for a reason, for the players who have just joined, for the players who have not played, excuse me, much game time. We've come here and as a coach, you're looking for character, you're looking for attitude, you're looking for players that, right, I want to play, coach. Show 'em I want to get in that first team, coach.
Mimi namjua Keri, namjua sana kiufundi, na ndio maana nikasema niliahidi mapema kabisa lazima nishinde kwa sababu namjua Keri kiufundi. Kwa hiyo nilijua kabisa nitambana wapi na nitashinda wapi, na ndio maana nimeweza kushinda game ya leo.
Wadau wa soka wameshukuru timu ya Simba kwa kuonyesha ushirikiano mkubwa kwa kucheza na timu ya Geita, ambapo imesaidia kuonyesha uwezo wa wachezaji.
Kumchagua Selemani Matola si hatujakosea kama nyinyi mlivyoweza kuona, na ndio maana umeona amekwenda kumfunga aliyekuwa bosi wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba tulifanya uchaguzi ambao ni sahihi.
Muongea sana.
Amina.
Ninafurahi sana kwa sababu naona timu yangu ina maendeleo mazuri, imecheza mpira mzuri, imeweza kuifunga timu ambayo ni kubwa na inaaminika kwamba ni kubwa katika Premier League. Tunaamini kwa matokeo haya ya leo tunaweza tukapanda ligi.